Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Eva Ernest, natokea Morogoro.
Ndiyo Eva.
Nilikuja hapa mwaka 2020, alikuwa mume wangu ana matatizo ya kisukari.
Mume wako alikuwa na kisukari.
Ndio.
Ndiyo.
Tulipokuja hapa tulikuwa tumekuja kwenye kongamano la keki, tukala keki, tukarudi.
Ndiyo.
Tukarudi tena kwenye kukanyaga mafuta.
Aha.
Tulipokanyaga mafuta tukarudi. Kufika tulifikia guest, kufika guest mimi natoa viatu nikakuta ngozi ya nani ya nyayo zimetoka.
Ngozi ya nini?
Ngozi ya miguu kwenye nyayo huku.
Ilikuwa siku ya mafuta. Ukakuta ngozi imetoka.
Zote miguu yote miwili.
Ngozi kabisa. Zimetoka kabisa.
Zimetoka kabisa.
Aha. Baada ya kukanyaga mafuta.
Baada ya kukanyaga mafuta.
Aha.
Wakati huo nilikuwa nasumbuliwa sana na miguu.
Ndiyo.
Ilivyotoka ile ngozi nikawa tatizo lile limeisha.
Miguu ilikuwa ina shida gani?
Miguu ilikuwa inachoma kama kuna miba hivi inachoma.
Ulipokanyaga mafuta ngozi ikatoka na miguu ikapona.
Na miguu ikapona.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Hivyo hapo nikawa nimeandika maombi yangu 12.
Ndiyo.
Nilikuwa na shida ya mtoto miaka 17.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu hajakuja.
Alikuwa anaumwa kisukari.
Kisukari ndio.
Hujatuambia nini kimetokea kwako?
Mume wangu kapona sasa hivi, ilikuwa inafika 20, sasa hivi inafika 5, 6 mwisho.
Pigia Yesu makofi.
Nilivyoandika hayo maombi 12 namshukuru Mungu nikapokea.
Ndiyo.
Ambaye mtoto ndio hapo elfu ndio.
Ulikuwa unahitaji mtoto kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 17.
Ulikuwa hujapata mtoto miaka 17.
Ndio. Miaka 17.
Sikia watu wa Mungu, mtu anafungwa, anaumwa yeye, mume wake na mtoto apate.
People is bound, she's sick, her husband, and they don't get child.
Watu wanapambana naye asipate mtoto.
People are fighting with her not to get a child.
Na unakuta amezaa pia wanapambana naye bado.
And you'll find she have
Namshukuru Mungu nikampata mtoto ndio huyo hapo.
Ndiyo.
Lakini baada ya kumpata alikuwa analia sana.
Aha.
Analia ndani ya miezi mitatu nilikuwepo, yani ni mtu wa kumbembeleza tu, analia tu.
Mtoto analia tu.
Lakini kuna siku kabla ya kulala nilimpaka mafuta mwili mzima tukalala.
Ndiyo.
Asubuhi naamka mwanangu kajisaidia jongoo.
Kajisaidia jongoo.
Ndio.
Hilo hapo.
Ndio.
Alijisaidiaje? Ilikuwa pamoja na kinyesi na nini?
Sasa
Hapo umesafisha.
katika kushtuka nikalinani hivi, lilikuwa zima lakini lilikuwa linatembea.
Ah. Aha.
Nikawa nimeshtuka basi nikalinani kwa pembeni hivi.
Aha.
Ndio vile nikalimwagia mafuta ndio likafa.
Ukalimwagia mafuta. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuanzia hapo mtoto.
Kuanzia hapo mtoto akawa amepunguza kulia.
Aha.
Tukakaa baada ya mwezi hivi akajisaidia kinyesi cha nani viai vidogo vidogo, hicho hakikuwa na kinyesi chochote, ni viai tu.
Viai.
Vidogo vidogo vilikuwa vizima.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ndio kawa mpole kabisa.
pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama. Nani mtenda miujiza? Wewe amekuzuia usipate mtoto miaka 10 na kitu.
some of you not to get a child for 50 or for 10 years and
Mume kisukari, yeye miguu, kila kitu kimepigwa. Umepata mtoto bado anapambana naye.
legs and everything is beaten. You got the child, still they are fighting the child.
Bwana amenituma kukusaidia kwa jina la Yesu.
The Lord has sent me to help you in the name of Jesus.
Kama kuna watu walitumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua.
If there are people who are sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Nuru yako inafunguliwa.
Today your light will be delivered.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nelvin.
Nelvin, nakubariki. Utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota kang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Amen. Pokea baraka.